And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
We. Alafu aka nyimbo kwa kuna kina dada wao wanakacheza tena kuta si kwa nini mpaka anasimamisha na vipua hivi. Alafu style ni moja tu. Yaani hapa DJ achia hapo kidogo. Ala. Mengine tumwachie Mungu. But before I came here, I was watching a movie, an American movie about high school lifestyle. Jamani, hapa ninaongelea maisha ya wanafunzi wa high school Marekani. Kwa Kiswahili chepesi, yani mtoto wa high school Marekani tunaongelea ni mtu mwenye miaka 8 mpaka 13 yuko high school. Lakini hapa Bongo high school mwanafunzi wenzako unamuita faza. But the interesting part of high school lifestyle in America ni prom night. Prom night. Dada, wewe umesomea Marekani? Labda niulize yule mzungu, unakumbuka prom night? It was amazing. Wow. Yeah, spiritually, I was there. Huwezi jua, inawezekana labda ana visa lake limekatwa, ajue anaondoka na nani. Yes, prom night. And that day unaambiwa wazazi ndo wanamwandaa binti aende prom night. Mama mtu anambia, my daughter Karen, I want you to be the queen of prom night. Binti anajiandaa vizuri safi. Alafu aishie hapo, kijana ndo anamfuata binti nyumbani. Anagonga mlango. Ka, ka, ka. Anarudi hatua moja nyuma. Mlango unafunguliwa pap. Baba mtu ndo amefungua mlango jamani. Yaani tuseme kama ni yule baba sasa. Ndio ilikuwa hivyo eh? When Sandra alivyokuja kuchukuliwa eh? Akamfungulia mlango. Alafu, oh, anamuona kijana anamjua. Oh, Kevin. Oh, welcome. Oh, anampa na compliment anampa hapo. You look nice. I like tuxedo. Anamtengeneza paka bow tie. Anambia, oh, thank you Mr. Thompson. Okay, you can get in. Kevin anaingia. Oh, good evening Mrs. Thompson. Oh, good evening Kevin. Have a seat. Mama mtu anamwita Karen. Kevin's here. Karen mwenyewe unasikia, Mom, I'm almost done, I'm coming. Karen anashuka anakaribia kwenye stairs. Unaona wote wanasogea, Kevin, baba na mama wanamwangalia. Baba mtu anaanza kuambia, oh, my daughter is gorgeous. Mama mtu anasema, oh, she just grew up a beautiful lady. Anashuka safi, wanafika. Unajua hapo Kevin yuko tu anamshangaa. Hajasema neno. Mpaka Karen anakuja hapa mbele ndio Kevin anasikia, oh, he looks stunning. Wazazi ndio wanakumbuka, unasikia baba mtu anakumbuka, hey, you are going to be late, you have to go. Wanatoka. Wazazi wanawafuata nyuma. Jamani, wazazi wanawasindikiza watoto kwenda kwenye prom night. Jamani, unajua wanafika pale, alafu muda huo kijana huyu yani hivyo ambaye ni wa high school, ni miaka 8 mpaka 13, amekuja na gari. Yaani Kevin huyu kijana wa miaka 12 amekuja na gari na amepewa baba yake. Anasikia, oh Kevin, oh today's the prom night, eh? Have a car, drive safe.
Yaani unajua anafika hapa, afu sasa Kevin anazunguka, anamfungulia kale, anafunga mlango, pap, naye anaingia, pap, afu wanawaaga. Wazazi wanasikia, hey, enjoy yourself. Afu baba mtu anamwangalia, oh, they are going to make a nice couple. Mama mtu naye anamgeukia, asikia, oh, they just remind about us. Baba mtu aishia anasikia, oh, and you look still the same. Lakini nakwambia hapa kuna mtu ana zaidi ya miaka 25 amekuja kwenye show, tena amepewa gari kwa msaada wa mama kuomba, na amepewa kwa sababu tu semester iliyopita au form 6 kuna uwalakini wa kufaulu. Na hapa kwanza hii show yenyewe kwanza iangalie hata kwa raha. Yuko tu hapa hivi, wewe mtoto umeshafika salama neno gari? Mama nimefika. Umepata parking vizuri? Angalia wasije kwa kuchukua baba yako atatunyonga. Lakini hapa high school mtoto miaka 12. Unajua najaribu kuimagine hapa hivi, hapa ni nani hapa ndani leo ametoka akamfuata binti nyumbani kwao kuja naye kwenye show? Nadhani kuna wengine hata hapo wamekaa mpaka sasa hivi hata pembeni yake hajamwangalia, hamjui ni nani. Hivi ni nani anaweza kasubutu? Nani? Kwanza hata kama ingekuwa ni movie ya kibongo, yani unajua ingeishia tu pale kwamba kijana amegonga ke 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 ke. Kwanza mtu ni movie lakini bado unamwambia director hivi ni kweli nigonge? Unajua unagonga tu mlango ke ke ke. Kwanza baba anavyotoka, yani unajua baba mwenyewe anaigiza lakini ule uchungu alionao kama vile ni mwanae yule ndani. Kwanza anaweza akatoka haongei neno, unasikia tu ehe. Kijana unasikia tu samahani nilikuwa naulizia mna chaja za pini ndogo. Asanteni.
Cheka tu, cheka tu.